Yaani unafanya wedding na unafanya masturbation.
Kwanza nilifanya holy wedding. A holy wedding.
Hiyo siku ya wedding ulifanya masturbation hiyo siku?
Hey, sana. I did.
Siku ya wedding.
Yes.
Una masturbate siku ya wedding?
Yes.
Ah,
If you do it in honeymoon, I will still do masturbation in honeymoon.
masturbation kwa honeymoon.
Na but that time the wife doesn't know. So nitakaa tu nikijificha, ninajificha.
Wakati ulioa, masturbation ilipungua ama ndio iliongezeka?
Wakati nilioa iliongezeka.
Ah, na si uko na bibi?
E, sasa niko naye but sasa hata ndio itaongezeka zaidi.
Unaenda unaombewa na bado kesho na ama jioni una masturbate.
Yes. Eh, kabisa. Kabisa hata naweza masturbia huko choo ya church.
Kwa kanisa?
Eh, akimaliza hapo.
Wacha. Unaenda kwa choo unamalizia hapo.
Nitaenda kwa choo nimalizie na nikuje nikiwa sawa.
Eh.
Ningoje round hiyo ingine yake.
What?
So tunaweza enda na yeye usiku na nikuwe nimemasturbate kama twice.
My God.
Ama hata thrice.
It will take you how many years ukiwa na bibi yako ukimasturbate?
I think it take like 3 years. Kaivi.
So mwanamke aweze kukutoshelesha.
Hapana, hapana, hapana. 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 Za kanjo hizo sasa ndio imebaki.
Hey. Mpaka choo za kanjo.
Bado sio za kanjo.
Una masturbate ndani.
Eh.
Ay. Welcome back KG family and thank you so much for your support. Thank you for new and returning subscribers. I believe you have been learning or you are learning from every video we upload here. Remember, this is Spiritual Clinic where we discuss spiritual world, spiritual things. We take you from this normal world, we take you there through stories and testimonies. And today in our show, we have this amazing guest who's ready to share a testimony, part 2, with you. And kama huja watch part 1, go and watch. Click link yenye iko kwa comments. Again, go and watch, maana ni very, very shocking and powerful. I believe after watching part 1 and this part 2, your life will never be the same again. But before that, good people, kama uko pale nje na ungependa ku travel out of the country, maybe ungependa kwenda kule Qatar, UK, Israel, kule Uarabuni kule, America kule. Kuna this sister ambaye kule Dubai, kuna this sister ambaye amekaa kule miaka nyingi, amekaa hizo different countries, eh? Na amekaa over 30 years, na the things ambaye ameona kule ni very shocking, zile zingine amepitia ni very shocking. Alitumanishiwa watu wamuue, akaekewa sumu, akanyang'anywa kila kitu, akarushwa kwa ghorofa, but alisurvive kwa neema ya Mungu. And that's why amekama up na kitabu ambayo inajiita The Jezebel at the Social Office. This book has a lot of secrets za kawaida za wadozi na pia zingine za dark world. Na nakwambiaje, anataka wewe before upande hiyo ndege uende, you read this book, unajua vile watu wanaoperate kule, vile vitu zinarun kule, zingine za kushtua sana, maana kuna vitu zina happen. Kuna Wakenya walienda, wengine hawajai rudi, wengine warudi kwa wamekufa, wengine walipotelea kule, wengine walifungwa, wengine wanaishi kwa mitaa, wengine wanaomba chakula. Na ndio maana nataka hii usome kitabu, ndio ukienda kule usijipata kwa hali kaa hiyo. Unaweza ipata tu pale online, pale Amazon, na pia nambari ambayo inapita hapo ni yake. Hiyo nambari ni yake, unaweza mchatisha kidogo, umuongelesha kidogo, then umuulize maswali kadha wa kadha, then anakupa link na buy kitabu na itakusaidia. Hata kama uendi, nunua kwa ajili ya mtu mwingine upate hiyo ufahamu. Unaweza ambia your cousin, your friends, unaweza mchanua kwa vitu zingine ambazo maybe yeye hajui. Tutakuwa tunasaidia sana na mambo itakuwa sawa. Also, good people, another one. Hii nyingine mwecheche na kuambia Whispers Beneath the Baobab. Whispers Beneath the Baobab. Na kuambia hii kitabu imeandikwa na our sister ambaye ni Mkenya. Namuita sister maana mtu ambaye sio mpenzi wako, sio bibi yako, sio sister yako, sio brother yako, ni nani? Ni sister in Christ. So ameandika hiki kitabu na ni kitabu kizuri. I personal nimeisoma na ni rahisi kuielewa by the way. Kama kuna kitabu nimekuja kupenda ni hiki. Maana this sister hajakuandikia about Iran na Israel ama vile mafuta na maandamano yanafanyika. No. This sister amefanya research na vitu ambazo ameandika hapa ni zile ambazo zina happen kwa familia zetu ambazo nobody wants to talk about them.
Kuna some things zinafanyika kwa familia zetu, lakini kwa sababu maybe watu ambao wanazifanya wako na power fulani, wako na uwezo fulani, wanafanya na hakuna mtu anaweza wauliza ama anaweza wa question ama hakuna mtu anaweza jua. Wengine wanasema wanafanya kisiri, but later, baadaye kidogo inakuja ina haunt people around that people you love or your people around you. So hii kitabu ameandika about the family, vitu ambazo zina happen shocking sana, ambazo zina happen na hakuna mtu anaongelea. Kwa mfano, unapata mtu amecheat na amezaa watoto kule na kule, na unapata these kids wanakuja wana grow baadaye, kwa sababu hajui baba yao, kila mtu anajua mama na mama, hakuna anajua baba, wanakuja wanaoana. Inakuwa ni nini? Inakuhaunt wewe mzazi ambao ulifanya hizi vitu ukisema nini ni siri. Kitabu inasema aje? Every shadow has a secret. Na ujue pia, hata nikuchanue kitu moja, hata hii kivuli yako tu yenyewe inaweza kukusaliti. Hii inaweza kukuuza tu, na ni yako, inaweza kukuuza. Mara ngapi imeuza watu? Mara ngapi imeuza watu? So this book unaweza ipata kwa annwambugu.com website, Nuria Bookstore, ama for more information call the number on the screen na utapata hicho kitabu mahali popote huko, uwe Kisumu huko, uwe Webuye, uwe Mombasa, uwe Lodwar, uwe wapi, uwe mpakani kule Sudan, kule mwisho Lokichogio, hii kitabu itakufikia. Buy na mwenyewe atakutumia. Kitabu kizuri sana, kitakusaidia. Kuna vitu hazita happen kwa maisha yako ama hazitaitokea kwa familia yenu, maana hizo vitu ziko hapa. Sister Ann, ubarikiwe sana. Hiki kitabu ukikisoma hata thinking yako itabadilika. Utarealize kuna vitu unafanyanga ukidhani kawaida, kumbe sio kawaida. Unaenda ukijifunga wewe mwenyewe, ukidhani ni siri unafanya, kumbe unaenda ukijifunga, baadaye inakuhaunt. Buy the book na itakusaidia sana. So good people, nimeongea sana but karibu sana ninapomwalika mgeni wetu wa leo ambaye ako ready kutupa ushuhuda wake ambaye alikuwa amebakisha, na huu ni ushuhuda ambaye najua hata wewe ungependa kuutazama, maana ni vitu ambayo ilileta madhara kwa maisha yake. So watu wangu, karibu sana ninapomkaribisha mgeni wetu wa leo. Apostle, how are you, sir?
Yes, sir. I'm fine.
Uko mzima?
Niko mzima.
You look smart.
Thank you very much.
Uliamua ufunika hadi huku baridi sikufikii.
Ni baridi na migomo isiniguze mahali.
Hii. Oh. Ukivaa full neck ikuguzi? Ama saa ile wanarusha tear gas wanaingiza mapua.
Haiwezi niguza. Wakirusha tear gas, mimi naingisha na hapo.
Uko mzima?
Tena tunasemanga kuishi kwingi kuona mengi.
Oh, so umeona mengi already.
Nimeishi, nimeona mengi. So ukiona nikivaa hivi, kuna mengi nimeona.
Hey. Hey. Okay.
Niko mzima bwana.
Karibu.
Uko namna gani?
Niko sawa. Nimefurahia kurudi kwako na sichukulie kawaida Mungu kwa kutupa wakati kama huu.
Yes. Amen. Yes.
Ninaichukulia ikiwa ni nafasi nzuri Mungu ametupa.
Yes. Yes.
But before tuende mbali, tuendeleze story yako ambayo tuliyobakisha.
Yes.
Kuna watu ambao hawakujui, wangependa wakujue. Wewe ni nani, unatokea wapi?
Yes, yes, yes.
Then tutazama kwa story yetu ya leo ama ushuhuda wetu wa leo.
Yes.
Karibu.
Asante sana. Viewers, my name is Musa. I call myself General Musa. I'm a Musa di General because of the things that I have conquered by the grace of God.
Mbona umeweka general? Unajua tunashindwa siku hizi mpaka yaani siku hizi mageneral, makomanda mmekuwa wengi.
Commander, General, nini. Sasa this is a real general because of the things I have gone in life that are so deep. But by the grace of God, I have conquered them to help others to conquer. And I can tell you, KG, looking at the camera, people have been helped so much through my testimony, through the anointing of God in my life, and through the power on these hands.
The question is, hii majina yote ya general, sijui commander, sijui apostle, sijui nani, might who, yanafaa tukikuja sasa ni mambo na ministry of God.
Yes. Yes. Yes, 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 yes.
Haya mambo yote yanafaa. Tuambie ukweli.
Haifai.
Mbona tunajiwekea?
Lakini haiko pale ama tunasemanga in English, it is neither there nor here. It is just there.
Hapa pale. Iko hapo, haiko.
Haiko pale na haiko. Kuna things they are not seen and they are not, they are just there.
They are just there. Ni kama hii maji, naweza amua nikunywe ama nisikunywe. Either way I'm okay. Kama si wewe ndio umenipe, nikiamua nisikunywe, sitakuoffend.
By the way.
Na nikiamua nikunywe is still okay.
Yes.
So nikijiita general, si ati ni it is anything. Ni vile tu nasikia.
Unajua sasa siku hizi watu wanaogopesha. Sikia general unajua wewe. Huko utaenda upigwa makofi. Huko ni sijui kwa nini.
Sio commander, ni general. And it's just because the scripture says kuko na, we are in an army of God. Na si army inakuanga na ranks. Iko na generals, iko na commanders, iko na laymen, iko na, so you just pick one of the rank yenye unataka. It doesn't mean anything and it doesn't add any value or remove any value. It's just another name, just like that. In fact, it doesn't add anointing and it doesn't reduce. It's just there. Kama tu vile hata nikijiita pastor, it doesn't add anything to me. Hakuna mafuta itaongeza na haitatoa toa. Itabaki tu hivyo. So that's why najiitanga Musa General. By the grace of the Almighty God. So viewers, welcome, and I think I love you so much, and I would like to ask you, please subscribe to this channel. Share our testimony. We are not afraid. Share it as much as you can. Like that button. Let many people be delivered. KG,
Tuliachia pale sasa. Testimony yako tuliachia pale.
Yes.
Umeoa.
Yes.
Na bado unafanya masturbation.
Yes.
Sasa tunataka tujue vile ilikupeleka kwa ndoa.
Yes.
Vile ulikuwa unajificha jificha ukifanya.
Yes.
Ulikuwa unafanya aje mpaka bibi ajue, ulimhandle aje, vitu kama hizo.
Vitu kama hizo. First of all, this testimony of mine, I would like to tell the viewer, is a personal testimony that I have already been set free as we talk. KG, I am a set free man. So let nobody think that I'm still preaching in that. I am completely free. I am completely delivered. I preach with anointing that is so deep as a free man. And that is why it changes lives of men.
Sahi ujifichi jifichi.
Hapana, hapana, hapana. Wacha kujificha, hata sifanyi.
Oh.
Wacha hata kujificha, hata sifanyi. From when I was delivered by a strong anointing, a very strong anointing, na nilikuambia last time, that very strong anointing that came upon my life, ikani deliver, na nitaongea kuhusu that person later. I got completely free. And I am free and free indeed.
Na hapo ndio nakuuliza swali kwa comment ile video ya kwanza.
Yes.
Kuna mtu alisema aje, hakuna venye unaweza kuwa unafanya kazi ya Mungu, una deliver watu, sorry, una deliver watu na wewe mwenyewe unafanya masturbation.
Yes.
Inakuwaje hivyo na unaongea in tongues?
And you are talking in tongues. Yes.
Si shetani ndio alikuwa anakutumia, sio Mungu.
But let's clarify that. Juu hata mimi nilisoma hiyo na nikajua sitajibu hapo because one day I'll come and I'll answer that person among others wenye wako in that ignorance. Because unaweza kuwa saa hii uko, wacha hata masturbation. Masturbation is not the special thing. It's not a special sin. Hata hizi zingine mauongo na gossip na jealous, watu wanakuwa caught up in them so much, but they are still operating in God because we grow in God. Tuna grow. And as you grow, there are things you outgrow and there are things you are delivered. And when you are delivered, you come out of them completely. You get my point? So I would like to answer that person. Nimwambie, yes, I was speaking in the tongues of God. I was delivering people. Na nilikupea testimony ya mtu alipona mgongo kabisa, a lady. Diski ikarudi kabisa. Hata tulionyeshwa mpaka x-ray yenye alikuwa amepigwa ilikuwa. But akapona na akapona na akapona in that state. Because one, God can use you as a vessel, then go and deal with you as a person. You get that?
Okay.
God can still use you as his vessel kwa sababu ya mafuta yake. Then after that, he takes you to a wilderness to deal with you and to mold you and to make you. That's how what God does. So there is masturbation as an addiction, but there is masturbation as a bondage.
Na not just masturbation, even other things like lies. Kuna watu wako na uongo za bondage. It's a spirit of bondage ako nayo. Hata jealous, hata gossip ni bondage. Hata kuna watu wanakuwa tu under witchcraft, amerogwa na uongo. Anadanganya, anadanganya, anadanganya. Even preachers, anadanganya tu akihubiri. Anadanganya, anadanganya testimonies, because it's a bondage. But bondage inabreakiwa na the anointing of the Holy Spirit.
Okay.
So as we stand here, God has used me mightily. So God has delivered me.
Yes.
So even when I talk these things, I'm not talking them from the place of bondage. I'm talking from the place of freedom, the place of liberty.
Okay. Okay.
And to give this person hope that whatever you are going through, whether lies, whether masturbation, whether whatever, there is hope.
Yes.
And there is anointing that sets men free.
Yes.
So I continued even in marriage.
Tueleze sasa venye kulikuwa kunaenda, yaani unafanya wedding na unafanya masturbation.
Kwanza nilifanya holy wedding. A holy wedding.
Hiyo siku ya wedding ulifanya masturbation hiyo siku?
Hey, sana. I did.
Siku ya wedding una masturbate siku ya wedding?
Yes. Yes.
Ah.
Because this is a bondage and it's something beyond you. So you cannot try to, hata ukitaka hautaweza until you are delivered. So hata hiyo siku I did it na nikaenda nikavaa suti yangu mzuri, kafanya wedding vizuri, tukamaliza, tukaenda honeymoon. I will still do it in honeymoon.
Masturbation kwa honeymoon.
I will still do masturbation in honeymoon. Na but that time the wife doesn't know. So nitakaa tu nikijificha, ninajificha. And you know niko kijana, so niko na nguvu kabisa. So hata nikifanya hatajua.
Nikuulize swali, kwa sababu watu wanataka wapeleke polepole, hatunanga haraka.
Yes, please. Yes.
Mtu ako like, kwa sababu ulikuwa unafanya masturbation ukioa.
Yes.
Siku ya honeymoon ulifanya mara ngapi?
Siku ya honeymoon nilifanya asubuhi na tukamaliza, nikaenda wedding, and then after that tukaenda sasa, simu naenda kulala kwa hoteli. Before tuanzane nikafanya tena.
Ukajificha.
Nikajificha tena. But this time ni ile ya kuogopa sana.
Ukaenda
Juu sitaki ajue, singetaka ajue. Unaona? So nitafanya kama nimejificha and then nirudi hapo na tufanye mambo zetu vizuri na nimsatisfy, but me I will not be satisfied.
Yes. Oh.
Because me I'm under a bondage at that moment.
Okay.
So mimi sitakuwa satisfied because I'm under bondage. I want everybody to understand that bondage is something is beyond you.
Yes.
Even if you want to stop, you cannot. And that is why I said not just masturbation, even other things like lies, and there are other things that people have bondage and they can be delivered. It's something that is beyond you. And you cannot be cancelled. Bondage cannot be cancelled. You cannot go for a counseling session for a bondage.
Okay.
You need to be delivered by a heavy anointing.
So tueleze kutoka hapo.
So from there, tumetoka wedding, tumemaliza our wedding,
Yes. Yes.
tuko machachari, tumeenda nyumbani. So nitakuwa tunajificha kidogo kidogo, naingia choo, ninatokea, ninarudi. Then one thing with me is that I loved my wife so very much. So singetaka kitu itamhurt hata kidogo. So nitaficha sana because I loved her and I still love her so much up to now. Extremely.
Kosa atatuona.
Because atatuona. I still love her so much. So even now, hata yeye anajua I hid because I loved her. But I could have exposed ndio anisaidie. But then ninaogopa asinijudge.
Oh.
Ninaogopa asinijudge.
Okay.
You know how people judge others. You know how sinners judge sinners for sinning differently.
Sema yule.
Yule. Na hizi mambo kama vile watu even now, sinners judge sinners differently.
Kwanza watu wa kanisa wanajua kucharge.
For sinning.
Watu wa church kwanza.
Hey! Watu wa church, they are the greatest judges.
Huyu.
Kuna kitu kama hiyo.
Huyu.
Judge, watajudge sana.
Yote inaeleweka, bora wameelewa hiyo.
Na they are judging this while them they are under bondage of this. You get it?
Unasema huyu.
Huyu hata najua. Huyu kama huyu ana msherati.
Huyu anihubirie na yeye ni msherati. Na mwenye anasema hivyo, yeye ako gossip kwake ni bondage. Lies kwake ni bondage. Wivu kwake ni bondage that needs deliverance. Lakini anaona yule.
By the way.
You see how people judge. So I did not want her to judge me at all. So I could hide out of love. But the devil takes advantage of that. So that the more you hide, the more he torments you now. But the moment you come out like I have come out boldly and I can look here and say I did all this, but it is because I am a free man. It's because I am delivered.
Wakati ulioa, masturbation ilipungua ama ndio iliongezeka?
Wakati nilioa iliongezeka.
Ah, na si uko na bibi?
Sasa niko naye, but sasa hata ndio itaongezeka zaidi.
Kwa nini? Na uko side nyingine na
Because unaona kule hata sikukuwa sexually active. I told you I wasn't immoral with women. Sikuwa ni ile sikuanga, but sasa hapa nimekuwa sexually active now with my wife. So ni kama sasa nimefunguka. When you get married, you now sasa si umekuwa na bibi. Si sasa mko naye daily. Daily. So umefunguka, you are now sexual active. So now the enemy can capitalize on that very much. Very much. But he's doing this for a purpose, na nita explain hapo mbele kidogo. He's doing this for a purpose. But now it continued so much, and I tried to seek solution.
From where?
From men of God.
Okay.
And I was prayed for. That's why I told you, you need to meet real anointings. Ukupatane na mafuta. Until I met the real anointing, I still suffered. Ninaenda hapa ninaombewa, na unajua ni ile unaombewa husemi ni nini.
Oh.
Husemi ni nini.
Unasema nataka kuombewa.
Unasema nataka kuombewa. Watu wa deliverance wakiitwa unatokea, we deep ndani, we ndio unaambia Mungu ndani. Na huko ndani unaambia God, you know I'm suffering with this thing. But hauambii pastor, sababu bado unaogopa atakubebaje, atakujudge, because there are pastors who judge people.
Ama anakuhubiri kwa madhabahu.
Ama Ama kesho hiyo Sunday atakuhubiri kwa madhabahu.
Kesho yake ama Sunday. Unaona hata brother and so and so. Hata alikuwa ananiambia juzi.
Ama ataenda ashare hiyo story na bibi yake. Sasa bibi yake atakusalimia akikuangalia suspiciously. Like, oh, ni wewe mnyongi. Sasa atakuangalia hivyo.
Ati mnyonge.
Ni wewe mnyongi wewe.
Mapasa,
So, unaogopa. Mapasa so huongei. But there are pastors who are grown in God that there are things they will know, they will not even share with their wives. They will not. They keep it between you and God.
Lakini pastor kama hakupata.
Kuwapata.
Unajua kuna mwenye unaambianga leo ikiwa Friday.
Ni kama wawili tu.
Anaenda anatengeneza ka topic.
Anakaandika vizuri.
Unasikia Sunday, hata brother and so and so hapa tu.
Hata you si ako hapa.
Ako tu hapa.
Ako hapa anaweza waambia. Ame struggle now.
Na hii kitu.
Hii kitu.
Jitokeze.
Na uko hapo.
Na uko hapo.
Anakumaliza unasikia nguvu yote ya magoti imeisha.
Unasema sasa sure.
But there are men of God that have integrity.
Yes.
There are men of God that have excellence. You will share with them, they will pray, na hata kama haitavunjika atakwambia let's continue until it will break. And it will never come out of their mouth to another person. They will never share it.
Itakuwa wewe na Mungu na yeye.
Itakuwa between you and him and God, because that is part of his integrity in ministry. And God has taught me that also. So that anybody can come and share anything to me. I can't tell my wife. Siwezi.
Wacha.
I can't.
Huwezi kuwa mnaongea na bibi yako mwambie, lakini hata leo.
Even if you come and tell me I killed my grandmother, I want this. Mimi siwezi. Hata with a gun, I can't. It is between me, you and God.
Kwa hivyo hupendi bibi yako?
Hey, anajua. Nampenda ile.
Si inafaa umwambie kwa sababu nyinyi wote ni watumishi wa Mungu.
Even people who are around me, they know how I love her. Dakika 2 namtajanga.
Wacha.
Tukiongea kidogo, namwambia unakumbuka mtu wangu ako na rocks. Mtu wangu wa rocks.
Lakini hapa imeenda 10 minutes hujamtaja.
I love her so much and she knows that. We are blessed with boys. Hatuna kasichana.
Oh, mko na boys wangapi?
So we are, she's the only girl in the house.
Mko na boys wangapi?
Watatu.
Wow.
Sasa plus wewe.
Moja plus twins. Plus mimi ni wanne. So she's the only girl. But I continued because of love I could hide. Najificha, najificha. Sasa naenda natafuta pastor, namwambia kuna kitu inanisumbua, lakini sitamwambia ni nini. Kuna kitu inanisumbua vibaya sana. Ataomba, but still inaendelea. So sometimes unaweza ombewa na iendelee.
Wacha.
It's not a must ati ukiombewa inaisha hapo hapo. I'm telling you, man, KG, it's until I met man of God, Apostle.
Nikuulize, unaenda unaombewa?
Yes.
Na bado kesho na ama jioni una masturbate?
Kabisa. Kabisa, hata naweza masturbate huko choo ya church.
Kwa kanisa?
Akimaliza hapo.
Wacha.
Ninaweza kimbia na hapo.
Nakemea hiyo pepo.
Nakemea, akimaliza naenda kuoga mikono vile unaogaga, na namalizia tu huko. Because it's a bondage na haija break. Let's not try to hide our hands on the side. Haija break, haija break. So the bondage is still there. Utaenda malize, uende kesho and I have seen such people come to me, ananiambia, "Nimeombewa seven churches. Please pray for me now." Tunaomba. Nikisikia hii kitu ni mzito sana, namwambia kuja. Nampeleka kwa apostle. It happens. So me, I continued. I continued. It became bad, bad, bad. Mpaka nina fast 3 days.
Hey.
Ninafungua nayo.
Wacha.
Nitafungua nayo. Nitamaliza fasting na on the kumaliza hivi. Why, ndio nilikuwa nataka kuambia huyo mwenye aliandika comment. You see, si ati it is not demonic, because if it is demonic, shetani hawezi kubali ni fast ati ndio iishe. Do you understand? If it is something ati hizi tongues unaongea nayo, hata hii nguvu unafanya nayo ni ya shetani, then how will Satan allow me to go and fast ndio nimalize kitu yake? Hatakubali hata kidogo. I could fast 3 days dry to beat this thing. Nikitoka hapo, ninasikia niko na mafuta, but hii sijaconquer. Hii bado imenikalia sana sana, hata nitajifungua nayo.
Masturbation si a demonic thing.
Masturbation. Masturbation is, kwa Biblia inaitwa works of the flesh. Kama tu lies, gossip, witchcraft is works of the flesh, adultery, drunkenness. Hizo zote in the Bible they are called works of the flesh.
Okay.
Kazi za mwili, works of the flesh. Imeandikwa hapo Galatians. So it is things that the devil captures your flesh with. Anaishika nayo. But now anakuoppress. You are oppressed by the kingdom of darkness. And you can be oppressed by the kingdom of darkness when you are born again. Very much. Watu wanasemanga, kama umeokoka, no, the devil has no access on you. You are born again, you are filled. Let me tell you, the devil oppresses born again people black, blue. Kabisa. Anawa oppress with masturbation, anawa oppress with lies, anawa oppress with gossip, anawa oppress with jealous, anawa oppress with stealing. They are born again people who steal. Kabisa.
Wengine ni wachawi na tunyoka kwa church.
Wengine wamebeba hata tunyoka kwa church na they are born again. Hata wengine ni wa guild. Wameokoka sana.
By the way.
Wengine ni wezi, walikataa na aprons, pesa za hizo za loans. Walikataa kulipa kabisa, but they can judge you for this, but hao wajui, wao wana struggle na wizi, kwa sababu alikopa ka app fulani na akakataa kulipa na akakataa na akakataa. Ako na deni ya tu app tunne, amekatalia. Ni mwizi tu wa kawaida.
Na ni praise and worship team.
Na ni praise and worship, na ukimuuliza ako na, unamuuliza uko. In fact, kuna mmoja alipigia simu na akanicondemn sana out of this simu. Kaniambia, "Sasa wewe unasema hivyo, wewe, hiyo ni pepo inafanya." Nikamwambia, "Hakuna shida, ni hata nimeombewa na niko free. But naweza kuuliza swali moja?" Akaniambia, "Niulize, we are here to help one another." Nikamuuliza, "Do you have a debt anywhere? Anywhere, debt ya pesa?" Akaniambia, "Eh, hata niko nini, niko CRB." Nikamuuliza, "Gani?" Akaniambia tatu, sitaki kuzitaja. Akaniambia tatu, three apps. Akaniambia hii na hii na hii. Nikamuuliza, "Hii moja, kwa sababu naijua. Hii moja ulichukua lini?" Akaniambia, "8 years ago." Nikamwambia, "Unataka kuniambia 8 years ago hujawahi pata pesa ya kulipa?" Akaniambia, "Hiyo inahusiana nini na masturbation yenye tunaongelelea?" Nikamwambia, "Because you are a thief.
Umekaa na pesa ya company ya wenyewe ya 3,000 umekataa kulipa, na umekataa kabisa, we ni mwizi, but you are judging other people now, but you don't know that you are at the bondage of wizi. Anyway, tuachane na hiyo. So me, I continued, I continued, I could masturbate. Hata nikitoka church na nimehubiri, I could do it. But because it's a bondage, nikienda nyumbani, tunakula, tunaongea, tuna watch movie with my wife. I told you I love her so much. Tuna watch movie, tunafurahi. Very, very, very good. And the end of the day, I will masturbate.
What?
Either before tuonane na yeye ama hata after. I will, because I'm not getting satisfaction because of this bondage.
So unaenda kwa choo unamalizia hapo.
Nitaenda kwa choo nimalizie na nikuje nikiwa sawa, ningoje round hiyo ingine yake.
What?
So tunaweza enda na yeye usiku na nikuwe nimemasturbate kama twice ama hata thrice.
My God. So kuna married men ambao after wife yao wanajificha.
Hata they have called me, most of them.
Wanamalizia kwa choo.
Wanaenda wanamalizia kwa choo ama wanaanzia nayo and then anakaa those 10 minutes, then ndio anaenda sasa kwa bibi yake, sasa ndio anaenda. So they have called me and we have prayed with them. So there are those things, they happen in marriage. The only problem is the devil makes sure you don't speak out so that he can continue oppressing you in silence. Anaendelea kukuumiza, kukuumiza Mdogo mdogo tu.
Mdogo mdogo. Kama
Si tulisema kufinya, anaendelea kukufinya, Anakufinya, anakanyanga tena.
Anakufinya. Anakufinya.
Akiona hutaki kusema, ungeenda utokelezee na useme hiyo mbebe ingeombewa na ingebrekiwa. But now that you have decided, it is only me, it is only you and me, devil who knows. Let's continue.
Na sasa pia ulikuwa umesema kwa hiyo part 1 hapo tu ndio So ulikuwa umesema pia ulikuwa una cheat sana.
Yes. Yes.
Tuambie, pastor, umeoa na una cheat na una masturbate.
Yes.
How?
I could do that very much because you see, I want to get back there again. It's a bondage. Bondage ni kitu spiritual.
Kwani bibi yako Bibi yako hakuwa anakutosheleza na masturbation mpaka ucheat nje?
When you are in bondage, you can never be satisfied until it is broken off your shoulder, until you are completely set free. Hapo ndio sasa unasimama. Hapo ndio unasimama. But amazingly, what was amazing me is this.
Yes. Kunywa maji. Hii inafaa tu maji.
Yes, please. Inafaa tu maji.
Hii inafaa maji.
What was amazing me is this. Unakumbuka nikikwambia nikiwa high school, ndio tukuje hapa. Unakumbuka nikikwambia nikiwa high school, I used to masturbate and be with women, but I rarely slept with them.
Yes.
In high school now, hata college. Ilikuja kuanza sasa nikiwa already nimemaliza college. Hapo sasa nikikuja kumalizia college hapo. But ile time nikiwa high school, nilikuwa very, very, very much into masturbation, tena kusumbua wasichana sana, but somehow I could not sleep with them. Out of nowhere, sijui kama it's just like God was preserving my energy not to do that. Sasa in high school yote sikuwahi lala na mtu hata mmoja, but they could tell you this is a bad boy, bad boy.
Kwa sababu ya muonekano ama nini?
Hey, sana. And I could masturbate in high school, the entire of it, na college. Now when in marriage, what happened is this. Si nina masturbate na tunaendelea sana. What I could do is ilikuwa inajireciprocate ile ya high school. So hata nikikuwa na a woman, rarely will I sleep with her. But we will do a lot. Yani inaitwa uncleanness. Unaona uncleanness? In the Bible kuna kitu inaitwa uncleanness. Uncleanness ni ile you will indulge yourself with her so much, you kiss, you cuddle, you do all that kind of thing. But when it comes to kulala na yeye, ndani ya tumbo yangu nasikia imejaa maji. Nasikia nashtuka, hata saa zingine nasikia nimezima.
Nasikia nimezima. Ama hata tumemaliza na tuko hapo tumekaa, then namwambia nipe dakika kidogo. Hata naweza chukua simu, ni fake simu, niende nikiongea nayo with another lady now, na niko married, niende na hapo niende ni masturbate, then nikuje. So yeye in her mind ana expect after this tutaenda kulala, but already mimi nimemaliza hiyo, nimemaliza.
Shughuli.
So it's a bondage yenye ilikuwa imenishika sana sana sana. It took anointing to break it. So a lot of time my cheating was not even to sleep with them. So that is why even now in marriage, hata nikienda kwa bibi yangu, nikirudi kwake, deep down in me nilikuwa najua nilikuwa na another lady, but deep down najua I did not go to that extent. Sikuenda extent ya kulala na yeye, but hata the things that I have done, I am so guilty of them. They are not good and I don't like them, and I have ended up in masturbation. So kile kilikuwa kimenishika sana above anything else was not sex but masturbation.
Okay.
Hata even now in all these ladies, so nita masturbate nikiwa peke yangu, nikipata another lady nitaenda na yeye tukae, hata tuongee, tufanye a lot of things, but at the end of the day bibi ananigoja nyumbani, ananigoja nyumbani, na nitaenda nikiwa mchangamfu sana na nikiwa mzuri sana.
Bibi anakungoja.
But I wanted to clarify very well, nitamalizia na kumasturbate, because the bondage was not the sexual but the masturbation. Hiyo ndio ilikuwa bondage yangu, ile ilikuwa imenishika hivi.
So mwanamke aweze kukutoshelesha.
Hapana, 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 hapana. It's only now that my wife can.
Okay.
Now she can.
Now.
Now because I'm free man. Now because I'm liberated.
Yes.
Now she can. Not she can, she does.
Now, mtu anataka kujua
Yes, please.
Bibi yako alikuja kujua aje? Nini ili happen mpaka akuje kujua?
Alikuja kujua, si aliona nguo sasa akajua, ah, modo.
Kuona aje?
Kwani kunaendaje huku? Sasa yeye ndiye anafua nguo, so ana notice, ananiambia, ai, siku hizi nimekuwa nikinotice tu nguo zako ziko na tumambo, kwani una cheat ama ni nini?
Tuvitu vitu.
Sasa ikabidi sasa lest afikirie ni cheating, let me open up, wacha nimwambie ukweli. Sasa nikamkalisha chini, nikamwambia ukweli, nikamwambia, let me tell you the truth. This is what I have struggled with. This is what I have been going through. I have sought prayers from men of God. I have prayed myself. Unaonanga nikifast, saa zingine unafikiria ninafastia pesa, but saa zingine ninafastia hii kitu ndio iishe, na haijaisha. So hiyo wakati wote unaona hivyo, saa zingine nakuanga nimekimbia choo na nina masturbate. So hivyo ndio nimekuwa. Of course it will, of course it break. Yeah, hata break asikie, but my wife is so understanding, so understanding.
Alichukulia aje?
Aliniambia, we will pray and I will help you. I'll help you. Every time ukisikia hivyo unaniambia. Ndani ya moyo wangu nasema, kwani unafikiria ati ni kitu mtu anasikia? Si hata nasikia nikiwa na huko kwa barabara, nitakwambia aje sasa? So alinipeanga counseling, because she has also done counseling.
Okay.
So akanipea counseling, but you know, as I said, bondage does not require counseling.
Yes.
It requires deliverance. So akanipea counsel, akaniambia ukipata hivyo unafanya hivi, this is what you should be doing, don't watch porn. Usikuwa una visit some site nini. Deep in me I know I don't watch porn. In fact, mi si watching porn.
Yes.
Hata sikuwa na watch hata hiyo time. It's just something that will come. Hata kama sija watch anything, it will just come on me because it's a bondage. So akaniambia imeni break sana, but inani break to see that I cannot satisfy you. You get it? But nikamwambia, it's not like you are taking it, eh? It is just a bondage. So ikibrekiwa, you can. And for sure, when the bondage was broken, I was set free. And now we lived very happy and very okay.
But before that, It take how long ndio usetiwe free?
Ndio nisetiwe free. Tukiwa na yeye bado.
By the way, ili take how many years ukiwa na bibi yako ukimasturbate?
I think it take like let's say like 3 years.
Haikutake long vile, because sasa unajua ashajua. So hata mimi nimeanza kukua very careful. Nimeanza sasa kukua very careful. So ile ya nyumba, hata nikienda choo ninajua anaweza kuja kwa mlango ya choo asikize. So hiyo unajua imereduce sana ya nyumba. So because atakuja asikize. So hiyo already imereduce like 80% imereduce. So imebaki sasa ya na huko nje.
Huko nje nje.
Huko nje nje sasa. Ya kwa njia, choo za nje, nini, Za kanjo.
Za kanjo.
Hizo sasa ndio imebaki.
Mpaka choo za kanjo.
Mpaka choo za kanjo.
Una masturbate ndani.
Eh.
So kuna watu wamengoja huko nje.
Na Katishio kadogo wanapeanga mtu ka 10 bob. So kuna watu wamengoja huku nje na wajui kuna mtu ana shughuli ndani. Hata hajaenda kukojoa. But then tukakaa kaa like 3 years hivi. Nikistruggle tu, nikipambana tu, nikistruggle, nikistruggle. But I am really praying to God that time. I am praying. I am seeking God. I am telling God, "Break this thing from me. Lord, I want to be free." That's how God connected me with the man of God. And that's how it was broken. That's how God connected me.
Alikuambia for how long?
Aliniombea once, not twice. Once. Once. Amazingly, sikumwambia ni hiyo. Sikumwambia, sikumpea hiyo story ati you are praying for this. No, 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 no. He just prayed for me, a prayer. He just prayed for me. Aliniita tu hapo mbele, akaniombea ile ombi. But since aliomba in the spirit, na akaniombea with that anointing, ili break. From that moment yenye niliomba, that one time, it broke, it broke, ikaisha, ikaisha nikiwa kwa nyumba. Hata nikakuja nikaambia my wife, "Unajua ile kitu iliishanga?" Akaniambia, "Hakuna, niliona nini." Nikamwambia, "Hapana, hiyo ni wet sasa, hiyo sasa ni wet dream, hiyo sasa si ya hapo. Ni mimi nimekuambia. I was prayed for." Na ikaisha, na ikaisha, na ikabreak, na ikabreak. Hapo ndio Mungu sasa aliniambia hapo. Okay, let me go back kidogo. Wakati aliniombea, kulikuwa weekday. It was on a weekday. Haikuwa Sunday. Nikaenda nyumbani. Of course, sikuwa nimejua ati imeisha. So si nitajua itaisha after kukaa for a long time bila kusikia the urge. Sasa hata ninakaa, hata nikiwa na huko, I don't feel the urge. Niko tu hivyo, I am now. Hata nikakumbuka, ai, kwani siku hizi ni nini inaendelea na wewe Musa? Au hujafanya ile kitu for the third day now? Fourth day. Unajua sikuambia the apostle what he's praying for. So yeye aliomba tu. Aliomba tu with that anointing. Sasa imebreak, but hata mimi sijajua imebreak. So nimekaa tu, nimekaa tu second day, third day, hivyo hivyo. Now let me rudisha you kidogo tu. Unakumbuka nikikwambia how I was filled with the Holy Spirit tukiwa hapa? Vile nilikaa kwa maji nikiwa 8 years, ndio nianze sasa kumasturbate. Nikiwa 8 years, vile nilienda kwa kamuto, ng'ombe zilikuwa zimepotea. Hapo kwa hiyo kamuto, nikasikia uoga, alafu kuangalia hivi nikaona mtu alikuwa amevaa nguo inakaa hizi mbao, golden. Nikaangalia hivi nikaona mtu amesimama nyuma yangu, na alikuwa na nguo refu kabisa, but is a man, but nguo imefika huku iko golden. Vile niliangalia hivyo nikaona is a man, but ako na nguo inaitwa kanjo, kanzu refu ya golden. Sasa vile nilimuona, si nilianguka tu kwa maji na nikaanza kuongea in tongues, in tongues, in tongues, in tongues. Now nimekupeleka hapo ndio nikuonyeshe vile ili happen sasa hapa after kuombewa. Sasa after kuombewa na huyu apostle mwenye aliniombea, nikakaa 2 days, 3 days, 4 days, nikaona, mbona sijafanya ile kitu? Hivyo tu, ni kama nimekaa tu hivyo, nikakumbuka, hai, something is going on with my life. So kuna mahali nilikuwa nimeenda. Kuna mahali nilikuwa nimeenda Ruiru. Kuna, unaona hiyo Ruiru River? Kuna mahali kunakuanga very calm, very calm, maji zinateremka hivi. So there is a time nikitaka kuwa very calm, naendanga hapo nakaa chini. Unasikiza hata kuna watu wengine wengi wamekaa kule. Unawaona tu, wengine wanaomba, wengine wanaswim, ama mwingine unaona tu ana meditate, wengine wanavua maguo. So kuna kamawe mimi naendanga nakalia. So nikaenda nikakalia hiyo kamawe. Hapo tu nikiangalia tu maji hivyo, nimekaa. Nikikaa hapo, KG, ndio nikaona pale, nilikuwa tu nimekaa tu hivi, ninaangalia watu. Yani, I'm just deep in my mind, deep in my thoughts, naangalia tu mambo hivi.
Kwa mwisho kabisa nikaona ule mtu. Nikaona mtu amekaa pale ananiangalia. Ule mtu kidogo kidogo nikamwona amekuja mpaka karibu na mimi. Akaanza kuniambia the reason why I have gone all through this. Lakini hatukuwa si nimekaa kwa kamawe hivi, alikuja kama hapa, so nilikuwa namuona na side hivi. Somehow hata singeweza kuangalia hivi, kuna kiforce kilikuwa kinafanya nisiangalie, but naona si kama vile nakuona sasa ukiwa hapo. So nilikuwa namuona hapa. Aliniambia mambo mingi sana, including why I have gone through all that. Na hapo sasa ndio nilijua ni ime break. Na hapo ndio nilienda nikaambia my wife. Kamwambia ile kitu iliisha. Akaniambia hapana, haijaisha, usinidanganye, I'm not judging you. So niko patient na wewe. Nikamwambia mbona uamini? Akaniambia si niliona, si nimeona nguo, na akanionyesha, akaniambia si ndio hii. Sasa nikamwambia hiyo labda ni wet dream, sababu sijafanya nasa intentionally, sijaenda choo. I swear sijaenda. So tukaongea ongea kidogo, nikamwambia ni iliisha. Iliisha. Yeye hakuamini. Hata after that hakuamini. Alikaa kaa ananiambia, ai, uko sure?
Anakudoubt.
Ya, uko sure hujafanya ile kitu? Wewe? Namwambia hapana, imagine iliisha. Iliisha kabisa. But me, I knew. Because that man mwenye alinipatanga that time alinikuja na akaniambia everything, mpaka akaniambia why, na akaniambia a lot of things. So this is wakati niliombea pale, mama yangu alikuwa ameniambia huu ni malaika wako. Lakini nikiwa mtoto sasa singejua hiyo ni nini. So huyo mtu tumekutana kutana kiasi, so I know he's my angel now. So wakati alinielezea hizi vitu, nilijua hii kitu imeisha na imeisha. From that moment, from that moment, hata the slightest, kale ka slightest hivi, ka thought kucross, hakajawahi kuja tena. So I was delivered completely. I was set free completely, completely, completely. Nikaambia my wife, sasa imeisha. Now you can satisfy me. Hata we mwenyewe ukitaka kunifanyisha hivyo siwezi fanya. Kamwambia hata we ukitaka unifanyishe hivyo kama my wife, uninyongeshe, haiwezi. Because now I'm a set free man and God has placed me now to a position of delivering people.
Wow.
So hiyo kitu ilinisumbua in marriage.
In marriage.
Vizuri vizuri.
Yaani hutosheki na bibi.
Ilinisumbua because sitosheki na bibi. Ilinisumbua sana.
Okay.
Na ilikuwa inanisumbua kwa sababu napenda mke wangu, singetaka ajue, maana akijua atasikia vibaya. Na atajiuliza, "Mbona, why now?"
Na ile spirit of immorality iliisha?
Hiyo iliisha hapo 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 sasa.
Yaani hiyo pia nayo ilikutesa, ulikuwa
Hata hiyo ilinitesa sana. Sasa hii time yote, hata when I'm married, ninafanya masturbation, that one continued with it, eh? So I could go with women. Nini. Remember, I am born again. I was born again. Si ati ni kitu ninasema ati ni kama nilikuwa nimeanguka. Hapana, I was born again. I was preaching kabisa. But I could struggle with it when I was in that state with immorality and with masturbation. So you can struggle with those things when you are born again.
Yes.
Because it's a bondage that requires deliverance. When you are delivered, now you know why you are struggling with that. Because God will position you to a place ya kukuweka pale mbele.
Na ikaisha, na ikaisha.
Na ikaisha, na ikaisha, na ikaisha.
Kale katamaa kote kalienda.
Saa hii hata kwa bahati mbaya, si mtu anaendanga kufungua hivi, so kama uko online, unaona kapicha kame pop up, ka mtu ako uchi. Kana pop out tu out of nowhere, hata huwezi jua saa zingine tunatokanga wapi. Kwanza Facebook. Unaenda kuja, unaona, he, ala.
Kuna nini hapa?
Kuna nini haya? Unaona tu kame pop up, kamsichana tu. Saa hii hata kaki pop up, kakiwa uchi ule wa kuzaliwa, I can't feel anything at all.
Saizi uko free.
Yes.
Na we sahii ni pastor.
Yes.
Okay, ulikuwa tu pastor bado.
Hata saa hiyo nilikuwa tu pastor.
Hiyo time ukifanya hizo vitu. Na maybe kuna mtu anakuwatch ako like, how can a man of God afanye hizi vitu zote na Mungu amtumie?
Yes. Because a man of God is a vessel.
But Mungu anachukia hiyo dhambi.
So God will deal with the person pale kando.
You get it? Ni kama tu vile, let me ask you a question. In the Bible kuna mtu alikuwa anaitwa Timothy, and we all know about Timothy. Biblia inasema alikuwa anaumwa na tumbo sana sana. One day Paul akamwambia, "Unaona hii tumbo yako inakusumbua hivyo, wakati inakuuma ukuwa unakunywa divei, ukuwa unakunywa divei." Let me ask you, KG, ukikunywa divei unaweza lewa divei? Do you know wine is alcoholic? Wine. Ukikunywa divei utalewa. Kwanza hiyo divei ya huko ya Israel is very alcoholic. So Paul akimwambia ukuwa unakunywa divei, si ati anamwambia ati I want to ask you, why wouldn't Paul pray for Timothy? Na Paul alikuwa ameombea mtu akafufuka. Mbona asiombee hii tumbo ipone? Mbona Paul asimwekelee mikono amfanye deliverance, hiyo tumbo yake ipone once? Mbona anamwambia akunywe divei? Because Paul understands that Timothy is a vessel na Mungu anatumia hiyo vessel and he's dealing with Timothy as a person. Kuna mambo Timothy ana overcome as a person. You get it?
Yes.
There are things that Timothy is overcoming. That's why we have men of God who God uses mightily, but they struggle with lies. And God is dealing with them. They struggle with conning people. Conning. They struggle with gossip. They can gossip so much. And God is using them mightily. Akimaliza hivi, hey, hey, hey. Ile mushene atakuwa nayo, hata usitake jua. God is dealing with them as a person. Ume get my point?
Yes, sir.
That is why God was very angry with Miriam and Aaron wakati waliinukia Moses wakamwambia, "Wewe si ni mtu wa Mungu? Si wewe uko na, si mnaongeanga na Mungu face to face? Why are you marrying another wife ukijua this is a sin?" Moses alikuwa ameoa a Cushite woman akiwa na bibi mwingine. Wakamuuliza, "Why do you think you are the only one who hears God? Why are you marrying a Cushite woman? First of all, Mungu amekataa tuoe Cushite. Second, mbona unaoa a second wife, Moses? Na ni wewe ndio umeleta hata koma." Do you know God came down and he punished Miriam and Aaron na akawauliza, "Can't you see how I speak with Moses? Because Moses is a vessel and I am dealing with him as a person. Just like Miriam, you are a vessel, but I am dealing with you as a person. God is using me as a vessel, but after that, he deals with me as a person." Ana deal na mimi kabisa, ananitengeneza now as a person. That is why you can see a man of God ana struggle with things, but Mungu anamtumia mightily because God is dealing with them.
Imeisha miaka ngapi tangu kuwe a free man?
Tangu nikuwe a free man, nimekaa miaka, let's say, let's put it like 3 years.
Oh.
Yes.
Okay. 3 years.
Tangu nikuwe free man.
Without doing it.
Without touching it at all.
Na sasa uko na watoto.
Yes.
Na wanaona clip kama hii.
Yes.
Watachukuliaje baba yetu kwani ni
Kwani baba yetu naye?
Alikuwa kunyonga sana.
You see, I want you to know my children are humans. They will grow to be men and they can enter in the same trap just like any other person can. Like any other person can. And they will know that my father, si kuna watoto walikuwa wawezi na wakaona their fathers wamekuwa delivered and set free na hawawezi taka kuingia pahali baba yao walikuwa. Since God has already removed this thing from my shoulder, he has broken the yoke of my neck, it cannot go to my children. And I speak with my children and I want to show them, hata mkiona Mungu ananitumia, I am a human like any other person. I have gone through what people go through. I have experienced what people experience.
God has taken me a journey like any other person. And he can choose to use, to do with, he can choose to take you a journey, my son James. He can choose to take you on a journey so that he can use you as a mighty man of God. He can choose to use, to do the same with my son Favor or my son Justin, just like that, or with other things as a journey so that he can use them as mighty vessels of God. So I cannot be ashamed because one, I am not speaking at the place of sin. I am speaking from the place of freedom. So they know right now and they can hear if they watch that I am a set free man. I love them. I bring them up with all purity and excellence. I teach them the word of God. I teach them to pray. So they know our father was like this, but our father is now a mighty vessel of God.
Another question, kwa tunaelekea kumaliza.
Yes, please. Yes, please.
Kuna mtu anauliza, mbona tusiwahi pata tu a man of God mwenye hajapitia kwa vitu zingine nzito nzito tu akuwa man of God kutoka kwa rich family na akakuwa man of God bila hizi temptations? Inakuanga aje lazima mtu apitie vitu zingine ndio akuwe man of God?
Because very nice question.
Kwa sababu amepitia masturbation.
Yes.
Mwingine amepitia kwa witchcraft.
Yes.
Mwingine alikuwa mwizi.
Yes.
Mwingine amekuwa Conman.
Conman. Mubaya sana. Amecon watu kucon.
Mwingine alifufuka. Kwani lazima tu hizi vitu zihappen ndio kuwa man of God?
Mwingine ako na like 4 marriages that are already broken.
Mbona tu sikuje umetoka kwa familia ya Ruto na umekuwa tu pastor?
Okay, let me clarify that. First of all, kunaweza kuwa nao, si ati hatuwezi kuwa. Kuna mtu anaweza kuwa nasikia na labda yeye anasema mimi nililelewa nikakuwa Sunday school, nikalelewa vizuri, nikajoin youth, nikakuwa youth mzuri, nikakuwa youth chairman, alafu nikaordainiwa, nikakuwa youth pastor, alafu nikakuwa pastor. Me I have been good, niko na happy marriage, thank you very much and God bless you. Huyo ni huyo.
Yes.
But majority of people, God makes them to pass through the wilderness so that he can mold them, he can make them, and they can become vessels. The Bible says that gold is refined with fire.
Okay.
Inapitishwa kwa moto. Moto wangu ni hiyo. Moto wa mwingine ni witchcraft. Moto wa mwingine ni mauongo na conmanship. Anapitishwa kwa hiyo. Kuna mwingine anaweza kuwa nimekuwa kwa jela kwa 17 years. Hiyo ndio moto yake. Na Mungu Lazima upitie mahali.
So lazima upitie pahali.
Hata huyo mwenye anasema hana, anaweza kuwa ako nayo, ni vile labda hajui. Labda kuna vitu zingine sasa zimejificha ziko na huko ndani, amestruggle nazo, hazionekani kama masturbation, hazionekani kama wizi, but amestruggle na bitterness. Vibaya sana. Amestruggle na evil thoughts, amestruggle na insecurity ama low self esteem. Na imekuwa bondage kwake. Ni vile tu si kitu inaweza onekana. Yetu inaonekana because it is physical na tumetokea kuisema. So mwenye amepitia through witchcraft ametokea akaisema ndio ishindwe. Mimi nimepitia through masturbation and immorality nikatokea nikaisema because I'm a free man. Mwingine amepitia jela, amefanya mambo lakini ametokea. Kuna mwingine ame struggle for years and years with bitterness. Bitterness. Si unajua ile story ya nani? Ya the prodigal son in the Bible. So mwenye tukiangalia na macho yetu, mwenye anaonekana alikuwa mkora na mang'ana mbaya is the guy mwenye aliitisha vitu zake na akatoka akaenda akakula na maraya, zikaisha, akakula na nguruwe na akarudi. Anaonekana ni mang'aa, ni mafia, nini nini nini. Do you know his brother? Wakati alirudi, Biblia inasema hata hangeingia hiyo home because of bitterness. He was so bitter. Aliambia baba yake, how comes unamchinjia? Mimi hujawahi nipe hata kori, hata kabuzi kadogo hivi hujawahi nipe. Hata siwezi kuja hiyo party. Imagine party ya ilifanywa na babake, alikataa kuingia. Alikataa.
So nani mbaya pale?
So between the two, mmoja ana struggle na mambo zenye zinaonekana. Ametoka, akaenda akapiga raha, akapiga sherehe, akamalizana na malaya, akarudi kwao. Baba yake akamhug, akamwambia, my son, Come back. Mwingine ako kwa shamba, aliuliza baba yake, "Nimekuwa nikikulimia hii miaka yote, you have never rewarded me with a sheep." He is so rude to the father. He's full of bitterness, hata hawezi ingia hiyo party. So he's struggling with bitterness in his heart, but nobody can see that bitterness. In fact, he was under such a bondage of bitterness that he could not enter the party. Alikaa nje. Servants ndio waliingia party. So according to this, this one who came out straight, his heart was so open. Yeye hata hana shida. Hata angeitisha zingine aseme, "Hebu nipee zingine nirudi sherehe." Ule akikufa pale na bitterness. There are people like that. They are struggling with bitterness inside of their heart. Is a bondage.
Bibi yako ni pastor pia?
Bibi yangu sio pastor, but she's in ministry, but she's not a pastor. Hapana, hapana.
Unajua sasa tunashindangwa eti ukioa na wewe ni pastor, lazima bibi yako akuwe pastor.
Automatically. No, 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 no. No.
Wako umemruhusu afanye kazi?
Nimemruhusu afanye kazi. She's a business woman, but in church she serves as an usher because she's very jovial. Unaona watu wale wa kucheka kabisa, and then she has teeth, meno.
Kukaribisha watu kukaribisha watu kwa kanisa.
Kabisa.
Kaa, kaa, kaa hapa, kaa hapa.
Akipiga smile, hiyo church lazima utarudi.
Hata kama umekuja uko na umeachwa na bibi unafurahia.
That's the point. Hata kama umeachwa utafurahia. So yeye ni usher and she does her own businesses and she's okay with that. Kabisa.
Tumefurahia sana na your testimony.
Amen.
Na ninaamini Kenyans ama our viewers wame learn something kutoka kwa story yako ama your testimony. Maana hatushare tu kubambisha. Tuna share so that they can learn from the testimony na wajue namna ya kujitoa na kutatua vitu kama hizo. Lakini mtu ako like kuna maybe mwenye amewahi ombewa after let's say 6 or 10 years akarudia. Uoni maybe kitu kama inaweza rudia kwako?
Yes, inaweza sana. Because
So solution ni nini ndio isirudi?
Ni kugrow now in the word under teachings of the word that will make that person now grow. Deliverance is one thing, but after deliverance, you have to sit under anointed teaching so that you outgrow those things, so that they don't, those oppression don't come back. Biblia inasema wakati nyumba zimetolewa na zimefukuzwa, ni kama nyumba imefagiliwa. Zinaendanga, zinachungulia, zinaona ile nyumba ni safi, lakini kwa sababu haina kitu, zinaendea saba, zinarudi. So if you don't teach under anointed teaching of the word, you will go back there. It is very easy.
Masturbation inakuwa ni ya kurithiwa, ni ya kusukumiwa, ama ni ya kupokea kupitia kulearn?
Inaweza kuwa hizo zote. Inaweza kuwa ya kinyumbani, baba yako alikuwa hivi, guka yako alistruggle nayo, hiyo inaweza pitishwa through like that, through bloodline. People suffer things through bloodline kabisa. If it was not broken and completely removed from me, it can pass to my sons very easy. And then inaweza kuwa imparted also by people, even through witchcraft. Unaweza hata rushiwa as a witchcraft, through witchcraft powers. Unaweza rushiwa ndio ikuconfuse, ikuwastie years, ikuwastie the greatest energy. Na hapo ndio when God gives us time, tutaongea sasa kuhusu hiyo the sexual energy and how the devil captures it, because it is the greatest energy of a human being.
Sawa. Ningependa upeane nambari ya simu kwa wale watu wamefungwa na wanafinywa.
Yes, please. Na wanafinywa.
At least tuone kama tujue venye wanaweza saidika. Maana kuna watu wameenda hata kwa pasta 10, wametoa mpaka million pesa, but hiyo kitu haiendi. So wangependa maybe waongee na wewe. Unajua huwezi ambia mtu wacha wizi, utashikwa. Na ukishikwa utafanyiwa hivyo na hivyo kama hujaifanyiwa hivyo. Huwezi ambia mtu waache umalaya na wewe mwenyewe hukuwa huko. Kwa sababu mwizi ndiye anachanuanga mwizi mwenzake. So, wape nambari yako ya simu.
Thank you very much, viewers. I want to tell you this. If you feel deep in your heart you are struggling and you need God, first you can visit us at our church. We are there on Tuesday And we're there on Friday from 8 a.m. up to the time we finish. You can come for personal deliverance. We are located at Afro Sayari along Eastern Bypass. Opposite Afro Sayari. Ukifika hapo utanipigia simu and someone will come and pick you. But we are just 50 meters from Afro Sayari Hotel. My number is 0712 044 855. I'll repeat it again. 0712 044 855. General Musa.
Thank you so much, sir.
Thank you, sir.
I appreciate.
I am so happy.
Thank you too.
God bless you.
Good people, I hope umeweza kulearn something kutokana na show ya leo. My joy ni kuona mnasaidika na watu wa Mungu wanasetiwa free.
Yes.
But huwa nakuambia before you call any person aleta hapa, omba Mungu akusaidie.
Oh yes.
Usipigie mtu kumbe ni mkora ama ni mwizi. Ukoniwe uanze kusema kwa KG kuna wakora. Please, mimi nimeleta mtu akufunze mambo ya kiroho. Na upate namna unaweza jitoa kwa ngori. Vijana wanasema ngori. So wewe ukikoniwa, mimi hapo sipo. Hiyo ilikuwa biashara yenu nyinyi pale nje. Ni wewe sasa uombe Mungu akudirect to the right man of God, to the right altar. We love you. Bye bye. See you next time in the next video, interview ama story. Nitazana. I salute you.
Thank you.